Matamshi ya waziri wa biashara Moses Kuria dhidi ya wanahabari yanazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa wadau mbalimbali. Hii leo wadau katika sekta ya wanahabari wamejitokeza kuitaka serikali kukoma kuzua mtafaruku au sintofahamu ili kuwafunga macho Wakenya wasijue uozo unaoshuhudiwa katika baadhi ya taasisi serikalini.
We read the consistent attacks on the media as attempts to divert public attention from widespread theft of public funds and other governance challenges facing the new administration.
The government should respond to concerns by Kenyans on the scandals exposed by the media in the past 10 months, which include diversion of condemned sugar into the market, repackaging and sale of subsidized fertilizer.
Licha ya vitisho na matusi, wameapa kuendelea kutekeleza jukumu la kumjuza mwananchi mema na mabaya yanayotekelezwa na serikali.
We affirm our commitment to discharging our role, including holding this regime to account for the good of Kenyans, as we have done previous regimes since independence, and restate that we will not be cowed into submission.
Wakati huo huo, wamemtaka Rais William Ruto aingilie kati.
Tunamuomba Rais aweze kusimama na ambie Wakenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali, kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa.
Ni semi zinazojiri kufuatia matamshi ya waziri wa biashara Moses Kuria dhidi ya kituo cha habari cha Nation. Ni matamshi ambayo pia yameakera mashirika ya kijamii yakiongozwa na Haki Afrika na Amnesty International. Mashirika hayo yanamtaka waziri Kuria ajiuzulu.
Moses Kuria should have resigned, at the very least. The apology should come after he has resigned. That is our position.
Tunachukulia matamshi ya waziri wa uchukuzi Moses Kuria kuwa ni ishara ya wazi kwamba serikali haiko tayari kuruhusu mashirika ya kiserikali kufanya kazi kwa njia huru.
The Cabinet Secretary should obey the Constitution. The Constitution enshrines freedom and independence of the media. Freedom and independence of the media allows Kenyans to be informed about not only what the government is doing to them, but also allows Kenyans to know what is going on.
Busara Naman, K24 saa 1.